Korea Kaskazini inaweza kupiga Marekani? Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Makombora yaliyojaribiwa na Korea Kaskazini katika kipindi chote cha mwaka 2007 yanaonyesha kupiga hatua kubwa katika teknolojia ya kijeshi. Kombora la Hwasong 12 lilikadiriwa kuwa na uwezo wa kupiga masafa ya kilomita 4500 na linaweza kupiga ngome za kijeshi za Marekani zilizopo katika kisiwa cha Guam. Kombora aina ya Hwasong-14 baadaye lilionekana kuwa lenye nguvu zaidi. Lilikuwa na uwezo wa kupiga eneo lililopo umbali wa kilomita 8000 na kuweza kufika kilomita 10,000. Lilikuwa ni kombora la kwanza la Korea Kaskazini la aina ya ballistic linaloweza kupiga nje ya Korea na lenye uwezo wa kupiga New York. Kombora aina ya Hwasong-15 lilipaswa kupaa umbali wa kilomita 4500 kwenda juu. Umbali huu ni mara 10 juu zaidi ya mahali kilipo kituo cha kimataifa cha anga za mbali. Kombora hili linapiga kwenye ardhi, linaweza kufika hadi kima cha kilomita 13,000. Hii ikimaanisha kuwa lina uwezo wa kufika kokote nchini Marekani. Mwezi Oktoba mwaka 2020, Korea Kaskazini ilifichua kombora la ballistic lisilojulikana. Kombora hilo ambalo halijafanyiwa majaribio linasemekana kuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya silaha moja ya nyuklia. Kombora hilo lina ukubwa wa ajabu uliowashangaza hata wataalam. Mwezi Machi, Korea Kaskazini ilisema kuwa ilikuwa imetengeneza kombora lingine lenye uwezo wa kubeba kilo 2500 za silaha. Hii inamaanisha kuwa linaweza kubeba silaha za nyuklia. Makombora yanayoweza kusafiri kwa kuongozwa na kuweza kulenga maeneo hata yaliyojificha ambayo yamejaribiwa yanasemekana kuleta changamoto kwa mifumo ya ulinzi duniani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga marufuku Korea Kusini isijaribu makombora yake ya ballistic, lakini haijakoma kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Kombora la hypersonic lililojaribiwa Jumanne lina kasi kubwa. Korea Kaskazini ni taifa lenye idadi kubwa sana ya wanajeshi ulimwenguni. Mamilioni ya wanajeshi. Korea Kaskazini ina idadi kubwa ya wanajeshi. Inakadiriwa kuwa kuna zaidi ya wanajeshi milioni 1 walio kazini na wengine wengi zaidi ya milioni 6 wa akiba. Kuingia vitani na nchi kama hii ni kutafuta laana tu na hasara kubwa. Ingawa silaha zake nyingi kati ya silaha zake zimepitwa na wakati na hazitumiki, Korea Kusini yenye jumla ya wanajeshi 600,000 ndiyo inayoweza kupata hasara kubwa iwapo kutatokea vita baina ya nchi hizo kutokana na idadi yake ndogo ya wanajeshi. Maana hata Hitler alipigana vita kwa miaka 6 ni kwa sababu ya idadi kubwa ya wanajeshi aliyokuwa nao. Tisho jingine ni kwamba nchi hiyo ina zaidi ya hazina za silaha 31,000 kama vile mitambo ya kufyatua maroketi ambayo inaweza kupiga umbali wa maili 60. Katika mwaka 2012 ilikadiria kuwa Korea Kaskazini na tani kati ya 2500 hadi 5000 za silaha za kemikali, ikiwa huenda ndiyo hifadhi kubwa zaidi ya silaha hizo duniani. Inasemekana kuwa mpango wa silaha za kibiolojia huenda unaendelea katika nchi ya Korea Kaskazini. Wapo tayari kwa chochote na wamejipanga vilivyo. Ni taifa linaloendeshwa kwa siri kubwa ulimwenguni. Wanatumia mfumo wa Juche, Chaju na Chari. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.